Yes, bana, kupitia Carrymastory TV tupata nafasi ya kukutana na dada yetu Snura Mushi kama ambavyo unamuona, ni muda mrefu kidogo tujibi naye story na leo tumepata nafasi ya kupiga naye story. Muangalie kwanza, ni muda gani hujamuona? Angalia rangi yake, anazidi kung'aa sasa hivi. Snura, mambo vipi?
Fresh mambo kabisa.
Mzuka. Naona una nguvu kwenye stage, hujaniangusha.
Nashukuru.
Okay, tunafanya sana mazoezi.
Kazini.
Okay. Mazoezi tunafanya.
Yaani mimi kazi hata nisipofanya mazoezi, yaani kama mwili wangu tayari umeshazoea, hata unikurupushe usiku wa manane. Ya, japokuwa mazoezi nafanya, lakini hata nisipofanya mazoezi nafanya vizuri tu.
Ni mazoezi gani ambayo unafanya kupunguza mwili, tumbo?
Hapana, mazoezi yangu mimi sio ya kupunguza mwili wala tumbo. Kwanza mazoezi ya kupunguza mwili siyawezi. Mimi mazoezi ya kupunguza mwili sijui tumbo, kiukweli mvivu sana. Huwa napenda na nikiona watu wanafanya natamani, lakini naweza nikafanya wiki, nasema ngoja nianze, nikifanya wiki nimeingia gym naacha. Siwezi, mvivu sana. Lakini mazoezi ya mziki ndo naweza na sichoki na nafanya, yani naweza nikasema yanashabihiana kidogo kwa sababu mwili wangu pia unafanya kazi kama ambavyo mtu anafanya mazoezi ya viungo. Na pengine zaidi ya hapo. Mimi ukiniwekea mziki naweza nikacheza kuanzia asubuhi hadi jioni kabisa, yani nikistop kula na napenda na enjoy, lakini kufanya mazoezi hivi kama mazoezi nisiwe muongo. Mazoezi yangu mara nyingi naweka kazi zangu, natengeneza storms, nafanya hivyo basi.
Haujawahi kufikiria siku moja labda na uende ukafanye surgery kama wengine ambavyo wanafanya?
Mimi nimeridhika na nilivyo kiukweli. Kila mtu ana alivyo, kila mtu ameumbwa na akili yake na mawazo yake na anachopenda. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimejipenda nilivyo. Nikitaka kupungua mwenyewe najua nafanya nini, lakini sio kwenda sijui nikatengeneze kabisa, sio nitoe hiki niweke hiki. Hapana, hivi hivi nilivyopewa nimeridhika. Ehe.
Ambao wanaenda kufanya masurgery hawajaridhika na vile ambavyo wamepewa.
Ndio nasema kila mtu na mapendekezo yake, mwingine anakuwa hajaridhika alivyo ndio maana anafanya vile. Angeridhika singefanya, lakini anakuwa yeye hajaridhika kuwa hivyo. Mimi nimeridhika kuwa hivi. Yaani labda nikijiona nimenenepa sana nitakachokifanya nafanya diet tu napungua basi, lakini sio eti ndio niende kabisa sio nikate kitu gani, sio niongeze kitu gani. Hapana.
Okay. Anyways, umezidi kupendeza. Mimi nilivyokuona mara ya mwisho na sasa hivi naona unazidi kupendeza. Lakini pia nakumbuka tulikuwa tulikuzoea kwenye filamu wengi wetu, na sasa naona umeswitch upo kwenye muziki sana. Muziki una pesa sana kuliko filamu?
Kwa upande wangu mimi kama ambavyo mashabiki wanafahamu, nilianzia kwenye filamu kabla ya mziki. Lakini nilipoingia kwenye mziki, kwa upande wangu mimi niliona kuna utofauti kidogo wa maslahi pia. Kwa hiyo nikajikuta nimezama sana kwenye mziki kuliko kwenye filamu, lakini haimaanishi kwamba sipendi ama sitaki kufanya, kwa sababu filamu mimi naita ni sanaa yangu mama, yaani ndio sanaa ambayo imenizaa, imemzaa Snura. Watu wamemfahamu Snura kupitia sanaa yangu ya filamu. Kwa hiyo ni sanaa ambayo naiheshimu sana na naipenda sana na napenda sana nifanye kazi nyingi. Lakini nahisi wengine wanahisi niko busy ndio maana pengine hawanipi sana kazi. Ila nashukuru Wema alinifikiria kwenye tamthilia yake ya Desire, nilikuwepo mle. Ehe, kwa hiyo wengine pia kama wanahisi naweza nikafiti wanitafute tu. Mimi napenda kufanya filamu pia, tamthilia napenda kufanya.
Wema kukufikiria kwenye na kukuweka kwenye Desire ni kwa sababu ya urafiki ambao mnao au nini ambacho alikiona kwako?
Ni mtu ambaye ananijua sana. Ni mtu ambaye ananijua vizuri. Ni mtu ambaye anajua kabisa hata nikimpa kazi Snura, kazi yangu hatozingua. Unajua kuna msanii mwingine unaweza ukampa kazi akaishia njiani, ukampa kazi akakuzingua, muda wa kushutu ukamwambia saa 3 akaja saa 9. Yaani unajua kuna vitu vingi sana, kuna changamoto nyingi. Lakini mimi ni mtu ambaye ananijua, ni mtu kwanza anaheshimu kazi, naheshimu mtu. Kwa hiyo alijua moja kwa moja kwamba nikimpa Snura kazi yangu itaenda vizuri, na vile vile ana uwezo. Yaani nina uwezo wa kufanya hiyo kazi kwa sababu sio mara ya kwanza. Sababu hata kukutana kwetu ilikuwa ni kazi yake. Movie yake ambayo alifanyaga zamani kidogo, kama watu wanakumbuka, inaitwa Superstar, alikujaga mpaka Omotola. Ndio kazi yake ya kwanza mimi kunishirikisha. Aliona uwezo wangu, aliona utiifu wangu, jinsi ambavyo nafanya kazi vizuri na mtii kila mtu, sina matatizo na mtu. Kwa hiyo ni rahisi mtu kama mimi kunifikiria tena kunipa kazi.
Ni kweli kuwa wasanii wa kike mnavimbiana sana?
Mimi siwezi kuwazungumzia wengine kwa sababu sikai nao muda wote. Naweza nikasema ni uongo kumbe ikawa ni kweli, lakini mimi binafsi simvimbii yoyote. Na kama kuna mtu anahisi namvimbia itakuwa amenijudge tofauti ya kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinampa stress sana sasa hivi Snura?
Siwezi kusema kuna kitu ambacho kinanipa stress. Yaani sio stress, bali ninachowaza sasa hivi kuachia madude yangu ambayo nimeandaa yaende, ndio kitu ambacho nawaza. Lakini siwezi kusema ni stress kwa sababu naamini watu wananipenda na watapokea kazi zangu mpya ambazo zinakuja.
Hizi Kazi ambazo zinakuja ni EP au album au ni track moja moja?
Yaani ndio tuko kwenye kujijadili kwa sababu kwanza ziko nyingi. Hatuelewi hata tunaanza na EP, tunatoa EP, tunatoa album, tunatoa single single. Yaani bado tuko kwenye kuvutana na management yangu.
Zile stories za Snura anatoka na wavulana wadogo wadogo bado ni nyingi sana kwako? Comment unaziona?
Hapana. Hapana, sizioni kabisa. Huenda labda hawajaniona nikifanya hivyo.
Umepoa kwanza, umetulia.
Kabisa.
Bado upo kwenye mahusiano sio?
Yeah.
Huyu ambaye tunaye tunamficha au tunamweka waziwazi?
Tumweke pembeni.
Okay. Apende mambo ya kujulikana nini?
Tumweke pembeni.
Okay. Kuna mbea wakati nakuja pale
Mtakuwa mnamjua na mnamjua, lakini tuweke pembeni. Si mnamjua ila tuweke pembeni.
bado kunaye?
Tuweke pembeni.
Okay. Sasa umedumu sasa hivi, hongera.
Kama ambavyo nimeomba tuweke pembeni.
Ila hongera.
Asante.
Kwa nini mahusiano yaliyo mengi watu maarufu huwa hayadumu?
Huenda umaarufu wetu wakati mwingine tunaupeleka mpaka kwenye mahusiano. Kwa sababu tunatakiwa kujua mahusiano ni mahusiano, umaarufu wako ni umaarufu wako. Unapokuja kwa mume wako, unapokuja kwa mke wako, wewe ni wewe, sio umaarufu wako. Kwa hiyo unapaswa kumheshimu mwenzio kama inavyostahili, kumpenda, kumvumilia na kila kitu kama ambavyo angedate na mtu ambaye sio maarufu. Sasa huenda wengine wanabeba umaarufu kichwani. Kuna watu wanabeba umaarufu kichwani, wanatembea nao kwamba kila anapokwenda anao, akienda hospitali anao, akavimbe kwa madokta, kwa wagonjwa, akiingia msikitini, akienda kanisani anao, kwamba basi yeye hata una swali unataka wakujue wewe fulani, umenielewa? Yaani ni ile mtu anaubeba kokote anapoenda. Mwingine anaenda na umaarufu wake mpaka kwenye familia yake, anavimba mtu hadi kwenye familia, yeye superstar. Umeelewa? Kwa hiyo ile ni kubeba tu umaarufu kichwani. Yaani unakuwa unao muda wote. Sasa hata kwa mpenzi wako nao unamletea umaarufu, mtu ambaye anakujua hadi anakujua tena. Kuna umaarufu gani hapo?
Okay. Kuna mbea kanongoneza hapa, Snura siku hizi anajichubua nini?
Ana nini?
Anajichubua nini Snura?
Ah, jamani.
Hebu approve wangu kwamba hujichubui.
Kwani nimekuwaje? Mbona mimi niko vile vile tu?
Niwaambia sasa
Hapana bwana, mimi niko vile vile, napiga tu virosheni vyangu basi vinaning'aza ng'aza basi.
mkorogo wa bei gari.
Hapana, sijawahi. Hiyo kwamba sijui naenda kununua mkorogo wa bei ghali, hapana.
Okay. Sasa kujichubua mwiko.
Hapana. Tunapaka lotion kuwa soft tu basi.
Kuna mbea hapo kwenye comment atasema hem tuone vidole vyake vilivyo. Hem tuone. Wanasema unajua wambea bwana wanaga dogo. Okay, jamani Snura hajichubui. Kama ambavyo naona kama ni mkorogo.
Kama mnanifanya nimevitanua kama shanuo.
Okay. Anyways, plani za Snura zikoje sasa hivi kwa sababu tunaona kuna ukimya fulani unanyanyuka baadaye kimya tena. Plani zikoje?
Plani ndo kama ambavyo nimekuambia, tunavutana kidogo na management yangu tuangalie tunatoa nini. Ehe, kama tutatoa wimbo mmoja mmoja ama tutatoa EP ama tutasema tutoe albamu, kwa sababu hata uwezo wa kutoa albamu ninao. Nimerekodi sana jamani, na nyimbo nyingi mpaka zinanitia kichaa. Yaani sielewi ni nini ni nini. Alafu nimechanganya radha, sio singeli peke yake. Kuna kila aina mziki humo ndani. Kila mziki yani unaojua wewe utakuta humo ndani huko. Mimi nikiamwaga kufanya langu hamna ambacho kinanishinda. Hata mziki wa singeli ulikuwa sio mziki wangu. Lakini niliposema nautaka huu mziki niliuvaa. Yeah. Kwa hiyo ukimkuta Snura huko anachana pia usishangae.
Okay.
Kabisa.
Tutegemee siku moja Snura akipanda kwenye stage nje ya Tanzania, Marekani, kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wanatoka nje ya Marekani, wapi wapi. Tutegemee kwa Snura?
Yeah, tutegemee popote, sio Marekani tu. Dunia ni kubwa, sio nchi, sio Marekani peke yake. Kwa hiyo sehemu yoyote ile naweza enda.
Anyways, nikushukuru kwa time yako.
Haya, asante.
Endelea kupendeza.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.